Vitendo. Nifanye maombi ya mimi kuhamishwa kutoka kwenye ule ukoo wa familia ya kwetu nihamishiwe kwenye ukoo wa Kristo, na kisha nifanye maombi ya kwamba mimi Esther sitavuka tena kurudi wapi? Kwa matendo ya zamani. Katikati yangu kuna shimo kubwa, na hilo shimo ni lenye moto ya damu ya Yesu. Sijui unanielewa? Na ndio maana nisikilize. Nisikilize. Na ndio maana kuna watu wengine wameokoka, lakini ukimtazama mama yake ambaye hajaokoka kabisa ukawasimamisha wote, wako sawa. Hakuna tofauti. Tabia, mama mtukanaji na yeye mtukanaji tu vile vile. Mama msengenyaji na yeye msengenyaji, hajatolewa. Sio, unanielewa? Hajafanyeje? Biblia inasema damu ya Yesu Kristo ilitukomboa kutoka ufalme wa giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana yake ni damu ya Yesu inayotuhamisha, kututoa kwenye ukoo na familia zetu zilizokuwa zina takataka zote. Tusifanane. Mtu kuponywa tabia ni lazima uhamishwe, uanze kufundishwa tabia mpya na maisha mapya. Na ndipo akanifundisha akaniambia, watu wengi wanaishi walishajitoa kwenye ufalme wangu wao bila kujua. Unajua, nilisema siku ya kwanza nikasema kwamba kanisa ni ufalme kamili na ni utawala kamili unaojitegemea. Una tabia zake, una sheria zake, una kanuni zake, una mipaka yake. Kwa mtu ambaye hajakombolewa hawezi kuishi ndani ya ufalme wa Kristo. Hawezi. Hawezi. Hata kama atajaribu kupambana, atajaribu kujitahidi, hatafikia malengo. Na hata huyo roho wa Kristo ndani ya mtu anatunzwa na tabia na mfumo wa maisha. Sijui unanielewa? Na ndio maana na kipindi naokoka akaniambia hivi, unajua unaweza ukanifukuza, unaweza ukanitweza, unaweza ukanizimisha ndani yako, si unanielewa? Sasa kuna watu ndani yao Kristo, Roho wa Kristo alikwisha kuzima. Yupo lakini kazima, hatendi kazi. Hawezi kukuambia hii acha, hii sio sawa, acha. Hawezi. Hawezi, huwezi kusikia unakemewa ndani, ulishakuwa kawaida. Huwezi kusikia anakwambia hivi, unajua muonekano huu ulionao sio sawa. Huna hiyo. Kwa sababu ulishamzimisha, ulishamtweza, ulishamfukuza, wengine walishamtimua kabisa. Wanajiongoza wenyewe tu, wako kanisani wapo tu. Unanielewa? Ni hatari sana. Kwa hiyo nisikilize, namalizia kwa kusema hivi, mtu wa Mungu ni muhimu kutoa sadaka kuliko unavyofikiri. Nakwambia ukweli. Yaani ni afadhali hata usiombe, uwe na desturi ya kwamba unataka kumwendea Mungu, toa sadaka. Alafu ukimaliza kutoa, mwambie Mungu, najua nataka kutoka mahali fulani. Nakwambia hivi, utaona. Biblia inasema Mungu huagizia msaada kutoka patakatifu pake. Patakatifu pake wapi? Ni madhabahuni. Hii madhabahu inakutambua. Kuna dada mmoja mwaka mmoja aliumwa. Ilikuwa ni mwaka 2022. Ilikuwa ni mwaka 2020, mwaka 2019. Kuna dada mmoja kwetu ni mwenyekiti wa wamama. Kwa sasa hivi ni mwenyekiti wa wamama. Yule dada aliumwa kansa ya damu. Aliumwa kansa ya damu. Siku moja akiwa yuko hali ya tabani kule nyumbani kwao, wameshasogeza na makochi. Wa ukweni wamesogeza na makochi, wanajua dakika mbili wataenda kubeba maiti, watatenga msiba. Anasema hivi, alipokuwa katika hali ya ukoma, afu huyo dada imekuwa ni kawaida yake, anatoa sadaka, anatoa. Akaiona madhabahu imenyanyuka, yani kama hivi ili madhabahu hii inanyanyuka na watu wote walioko ndani, halafu ikamfunika. Pwa! Ilipomfunika jasho jembamba, madaktari wanakuja kurudi, kameshabambaluka, Kalikonda, hata alikaaga mwezi mzima bila hata kutembea kwa sababu miguu ilikuwa tayari imepooza, ameshakuwa mweusi. Unanielewa? Madhabahu ilipomfunika jasho jembamba likaanza kumtoka, anatetemeka hivi. Anasema naombeni mnipe chakula. Ndugu zake wakasema msimpe huyu, anataka kufa. Mpaka analilia chakula. Wakamletea kauji kembamba. Wakampigia simu baba, akamwambia baba, mama nani anataka akasema Yesu amemponya, mpeni uji mwembamba. Wakampa uji. Kesho yake kanakaa kenyewe kalikuwa kamekonda. Lakini aliiona madhabahu. Madhabahu inakutambua sawa sawa na moyo wako. Moyo wako kama hujajiunganisha na hiyo madhabahu, sahau kukusaidia. Unajua kuna maneno tunayasoma tunayachukulia kawaida. Biblia inasema Bwana atakuagizia msaada kutoka patakatifu. Sasa hii patakatifu panakujua. Asanteni. Panakujua. Hapa kujui, sahau msaada. Sio, unanielewa? Sahau nini? Mungu awabariki. Naomba usimame. Hiki kitu tunatakiwa tukifanyie kazi. Kiwezekana mchungaji kifanyiwe kazi. Watu wajaribu, wamjaribu Mungu. Ikiwezekana mjaribuni Mungu. Wangapi wako tayari kumjaribu Mungu kupitia hili somo? Yaani sio lazima mfanye kwa sababu nipo. Mnaweza mkaja mkaamua kwamba leo tunafanya maombi ya sadaka. Kila mtu akakae na Mungu amuulize. Amwambie Mungu, nataka kupeleka moyo wangu kwenye madhabahu yako. Nifanye nini? Alafu utasikia Mungu anakuambia, mwanangu, leta ile sehemu ya shamba. Ah, haleluya. Haleluya. Karibu baba.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu imetukomboa.
Imetukomboa.
Damu ya Yesu imetukomboa.
Imetukomboa.
Damu yake Yesu imetununua.
Imetununua.
Damu yake Yesu inatutakasa.
Inatutakasa.
Damu yake Yesu inatusafisha.
Inatusafisha.
Damu yake Yesu inatusafisha.
Inatusafisha.
Damu yake Yesu inatubariki.
Inatubariki.
Damu yake inatubariki. Imba inanena mema.
Inatubariki. Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema.
Inatutakasa.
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 Oh, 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 oh.
Inatutakasa.
Inatutakasa.
Damu inatutakasa.
Inatusafisha. Shekelele mama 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 mama.
Inatusafisha.
Shekelele mama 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 mama.
Inatusafisha.
Shekelele kandara baba baba shaya.
Inatusafisha. Damu inatusafisha.
Oh, yavunja laana.
Yavunja
Yavunja laana.
Yavunja laana.
Damu ya Yesu.
Yavunja laana.
Yeah.
Damu yavunja laana.
Imba haleluya.
Karama.
Hallelujah.
Jeteteke shakara mama sekerere.
Hallelujah.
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 Oh. Shikara mama sakaria mandaraba.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Twende mbele za Mungu, pata nafasi ya kuomba. Tumefundishwa kwa kina, kwa mapana.
Oh, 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 oh.
Anza kufikiria ndani ya moyo wako vile utapeleka mahitaji yako mazito mbele za Bwana.
Anana na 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 ne ya ya. Anane na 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 e.
Kumbe haifai kwenda mikono mitupu, haifai kuomba damu yake Yesu hivi hivi bila kutoa moyo wako kwanza kwa Kristo.
Anane na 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 ne ya baba. Elanda ya bajea maya daya.
Shekerere kandara baba.
Hallelujah.
Usiache maneno haya yakapita bure, usiache maneno haya yakapita bure.
Hallelujah. Hallelujah Bwana.
Ni vizuri kuyaingiza katika matendo ili tuone mabadiliko, ili tuone majibu ya sala zetu, ya dua zetu.
Hallelujah Bwana. Hallelujah Yesu. Ni wewe Bwana. Damu yako Yesu.
Shekaramama seke shekaramama sakarara baba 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 shekerere rindara baba shakatama seke shekaramanda raba shekete mama shakaria kasere rindara baba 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 sheketerema
Damu yako Yesu wangu. Wow. Inanena mema. Damu inanena mema. Damu yako inanena mema.
yeketere mama shakatara mandaraba reshekere mama kataba bobo shekaria mandaraba rindara baba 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 kaitama shekete renderebebe shakaria mandaraba kwa jina la Yesu Kristo tuliye hai, Mwana kondoo tupendaye, Mwana kondoo tulindaye, Mwana kondoo unayetuwazia mawazo mema kila itwapo leo.
Damu yako inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Oh, inanena mema damu, inanena mema damu. Elabaya dea baya dea, itanena mema.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwamba kama wewe, hakuna ngao kama wewe.
Damu yako inanena mema juu ya huduma yangu, inanena mema, inanena mema.
Wewe ni jemedari, wewe ni Mungu wetu mkuu, utendaye mambo ya kutisha, mambo ya kushangaza kwa uwezo wa jina lako Yesu.
Hallelujah.
Shikatamasekeshe kandaraba rishekaria makazaya tandabo shekaraba katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yeah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah.
Mwaminifu mwenye nguvu, mwaminifu unayetawala, mwaminifu unayetupenda.
Oh, inatutakasa.
Asante kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako Jehova, asante kwa maneno yako ya uzima, asante kwa maneno yako ya uzima.
Damu inatutakasa. Damu yake inatutakasa. Damu yako Bwana, damu yako Bwana, reyama shataya ba inanena mema, inaturejesha tulivyopoteza.
Asante Bwana kwa neno lako. Jekete darababosha rindarababababakanda ketere mashakaria mandiribisho kaya
Elabra sodia manta ya baba bayade eria mashelia bayadada ekeketia manta rada baba ya dananosa edededebilia mashodia barada babesa ya dadash rasozia manto lia manda jetia baba.
lekeze mashakaria mandaraba ziki sheketere mandarababosha rindarababababakaya resi rindarabababakaya rebesi robo sheketere mandaraba zishekene mesekaya tandaraba ziko shekandarababo shekaina motema rindarabababakaya reshekezizinemeshakatanandaraba kwa jina la Yesu Kristo.
Damu yako Bwana ikanene upya tena. Damu yako ikafanye kila kilicho changu kuwa kipya. Damu yako ikaniondolee machozi na mateso. Damu yako ikaniongoze Bwana. Damu yako ya kwenye miguu ikanifanye kuongoza na kumiliki.
Damu yako Yesu inatutenga na roho za kifamilia zinazofuatilia watu wako, zinatutenga.
Damu yako ya kwenye kichwa ikanifanye Bwana resala bayada baba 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 ya.
Damu yako Yesu Kristo inatutenga na laana zote za ukoo, za mabibi na mababu, katika jina la Yesu.
Damu yako iliyotoka kwenye kichwa ikanifanye kuwa resolia daba yamatarababa yeye
Ushukuriwe Mungu wa kweli, ushukuriwe mwamba wa uzima, ushukuriwe ngao yetu, ushukuriwe Jehova.
kweli inanena mema,
Utatuponya na magonjwa, utatuponya na kila kifungo cha kila aina, kwa uweza wa jina lako tukufu, kwa uweza wa jina lako Yesu Kristo.
kweli inanena mema. Damu yako Yesu, damu yako Yesu. Oh, haleluya,
Asante mfalme wa wafalme, Mwokozi wa ulimwengu. Pokea sifa, pokea heshima na utukufu siku zote, daima na hata milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
haleluya, haleluya,
Inanena mema, inanena mema,
Inanena mema,
inanena mema,
inanena mema,
inanena mema, inanena mema,
inanena inanena mema,
inanena mema,
inanena mema,
inanena mema,
inanena mema,
inanena mema.
Inanena
Oh, yaleta majibu,
yaleta majibu,
damu ya Yesu,
yaleta majibu,
yaleta majibu, oh, yaleta majibu.
yaleta majibu, Yaleta majibu.
Amen. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.